Maendeleo kwenye klabu zetu hizi mbili. Ni klabu wao wenzetu ni wameadvance kwenye mambo mengi, kwa hiyo baada ya kuwa wapo kule wameangalia klabu gani ambayo wanaweza kufanya nao ushirikiano, kwa sababu walipokuwa kule unajua walikutana na Namungo, walizungumza na watu wa Namungo na kwa Namungo pia wameingia ushirikiano, lakini wakaona hapana, kwa tujiongeze. Kwa hiyo wakajiongeza kuja kwa mabingwa wa kihistoria, timu ambayo ina historia kubwa kwa wao, wanaamini kwamba kuna jambo kubwa sana watajifunza pia kupitia Yanga, lakini pia na sisi kuna mengi zaidi tutajifunza kupitia wao kutokana na yale ambayo tumekubaliana, maeneo mbalimbali ambayo tutashirikiana nayo, ikiwemo pia uwekezaji kwenye soka la vijana, lakini pia masuala ya kiutawala, masuala ya fedha na masuala ya habari na mambo mengine. Unajua wenzetu kidogo wapo karibu na walioendelea zaidi, kwa hiyo ni vizuri kwetu sisi tumeona ni fursa njema pia kujiandaa, lakini pia ushirikiano huu kwetu sisi una faida kwa sababu kwanza ni cost free, tunasema agreement, kwa maana kwamba hauna gharama kwa pande yoyote ile, kwamba labda Yanga itahitajika kulipa au wao watahitajika kulipa wakihitaji jambo fulani. Malipo itakuwa ni yale ya gharama ambazo labda Yanga inataka kumtoa Yusuf Mkule hapa kumpeleka Morocco kwa ajili ya mawili matatu, kwa Yanga watagharamia hiyo, alafu kule wao watampokea na kuendelea na kile wanachokifanya, lakini si kwamba kutakuwa kuna malipo kwamba Yanga lazima walipie hiki kama fee au na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu ushirikiano kwetu sisi tunaona utakuwa na manufaa zaidi katika kuelekea kuiboresha klabu yetu ya Yanga.
Lakini Bumbuli, wakati mnafikia makubaliano haya na Raja Casablanca ya Morocco, vipi yale makubaliano ya La Liga pamoja na Sevilla? Watu wanaona pengine yamefikia wapi na manufaa yake ni yapi hasa mpaka sasa hivi?
Kweli ya makubaliano yale tulivyoingia ilikuwa yale ni makubaliano ya kimkataba ambayo mkataba ule ulikuwa ni kwenye swala zima la mabadiliko, transformation. Wao walikuwa wanatushauri katika masuala ya kimuundo na namna bora ya kuwa na mfumo bora zaidi wa uendeshaji wa klabu, na mkataba ule ni tofauti na huu ambao tuko nao. Huu ni mkataba wa kiutendaji zaidi. Huu